Hali gani mpenzi mtazamaji, hii ni SI News TZ. Tunaendelea katika mfululizo wa yale yanayoendelea katika vita ya nchini Ukraine. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imethibitisha kwamba mkataba wa nafaka umeongezwa kwa muda wa miezi miwili. Taarifa hii imeripotiwa na mashirika ya habari ya Urusi. Kurefushwa kwa mkataba wa nafaka kunatoa nafasi ya kuhakikisha usalama wa chakula duniani, Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilisema katika taarifa iliyotolewa na shirika la habari la TASS. Awali, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan alitangaza kuwa mpango wa nafaka, makubaliano ya kuzifungua bandari za Bahari Nyeusi za Ukraine na kuuza nje bidhaa za kilimo kutoka kwao umeongezwa kwa muda wa miezi miwili. Shukrani kwa juhudi za nchi yetu, msaada wa marafiki zetu wa Urusi, mchango wa marafiki zetu wa Ukraine, iliamua kuongeza mkataba wa nafaka wa Bahari Nyeusi kwa miezi miwili, AFP ilimnukuu Erdogan akisema. Mkataba huu uliisha mnamo Mei 18 baada ya kuongezwa kwa muda wa hapo awali. Hadi wakati wa mwisho uliowekwa, Urusi haikuwa na mpango wa mkataba mpya, ndiposa masharti ya ziada. Haijabainika Moscow ilikubali kurefusha mpango huu katika mazingira gani. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.